Always I'm saying kwamba mtu mpe heshima yake, mpe hongera yake kwa kitu kile alichokifanya, kiwe kidogo kwa muda mfupi, kiwe cha muda mrefu ni sana. Na this is why nikaposti hata ile posti yangu, kwa sababu unaona yani hivi vitu, yani mpe mtu maua yake bwana, kwa muda huu umefanya hivi. Of course mimi nilikuwa mkali, lakini kwa muda wangu nilifanya vizuri kwa muda wangu. Je, huo muda ambao mimi ndo nilikuwa nafanya vizuri, nipo on top, what did I do? Nimeboresha kitu gani kwangu mimi kusema kwamba mimi bwana, era yangu mimi ilikuwa ni noma, hakuna mtu mwingine wa kunigusa? Nimeweka records gani? Nimewekeza vipi kwenye mziki? Sasa kwa sasa hivi tutoe tu kuanzia miaka 15, 2015 mpaka hii 2025, ni producer gani Tanzania ambaye amewekeza kimziki kama S2kizzy? Maproducers wengi ni waoga, hawapendi kuthubutu, na hii yote inakuja ni kwa sababu tu nadhani mtu anakuwa tu ana zile chuki binafsi, yani zipo. Kukubali kwamba mtu fulani kafanya vizuri, sio kwamba eti ndio wewe you are less than him. Hapana. Kwa hiyo ni kwa upande wa Master J Engo naona ni hiyo, yani watu wasiwe wanamdisrespect kwa sababu vitu alivyovifanya hakuna mtu anaweza kuvilipa hapa.